Watu kuwa na kansa wengi kwenye kanda yetu ya Ziwa, basi kama ni vyakula, basi tutakuwa tunahakikisha kwamba tunaingia katika hili na kuhakikisha kwamba vyakula vinavyotengenezwa kwa ajili ya mifugo yetu ni vile ambavyo havina madhara kwa mifugo, lakini madhara hayo yasije yakafika kwa sisi watumiaji. Kwa hiyo mimi naona mafunzo haya, mwenyekiti, ni mwafaka kwetu. Mwenyekiti, serikali imetunga sheria ya maeneo ya malisho na rasilimali za vyakula vya wanyama namba 13 ya mwaka 2010 na kanuni zipatazo 11 kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa sheria hiyo. Kati ya kanuni hizi 10, 11, kanuni 5 zimekamilika. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya usajili wa maeneo ya utengenezaji wa vyakula vya mifugo, yani registration for animal premises for registration of premises regulation. Ya pili ni kanuni ya utunzaji wa vyakula vya mifugo, storage of animal feeds resources regulation. Kanuni ya viwango vya vyakula vya mifugo ambayo na standard of animal feeds regulation. Nne, kanuni ya uendelezaji wa maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo, grazing land development regulation. Na ya tano, kanuni ya uendelezaji wa malisho kwa ajili ya mifugo, pasture development regulation. Mwenyekiti, kanuni ambazo zipo katika hatua ya mwisho kukamilika ni moja, ni kanuni ya uingizaji na uuzaji wa nje ya nchi rasilimali za vyakula vya mifugo, Import and Export Animal Feed Resource Regulation. Pili, kanuni ya uzuiaji, uboreshaji na kuharibu vyakula vya mifugo vyenye kasoro, yani detention, treatment and destruction of unfit animal feed resource regulation. Kanuni ya usajili wa rasilimali za vyakula vya mifugo, Register of Animal Feeds Resource Products. Tano, kanuni ya ada za na gharama, fee and charges regulation. Tano, kanuni ya kufunga, kuweka alama, kuchapa na kuziba virutubisho vya kuboresha vyakula vya mifugo, packaging, branding, labeling and sealing of animal feed resource additives. Na ya mwisho ambayo ni ya sita, kanuni ya ubora na vibali vya mbegu za malisho, Varietal Purity and Certification of Pasture Seeds Regulation. Mwenyekiti, ili kutekeleza shughuli za udhibiti wa ubora wa vyakula vya mifugo, mnamo mwaka 2016 serikali iteua wakaguzi wa vyakula vya mifugo 169 ambao wapo katika halmashauri zote nchini kwa ajili ya shughuli hiyo, lakini ambao wamekwisha kupatiwa mafunzo na kuwezeshwa kufanya kazi, kati yao ni wapo 52 tu. Na imani hii hesabu yetu itakuwa imeongezeka tukishapata mafunzo kahawa watakuwa wameongezeka. Mwenyekiti, nimeambiwa kuwa nia ya madhumuni ya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wakaguzi wa vyakula vya mifugo kwa kuwapitisha kwenye vifungu vya sheria ili pamoja na kanuni zake ili wakazifanyie kazi. Kushirikisha watengenezaji wa vyakula vya mifugo katika mafunzo haya ni jambo la msingi litakalowafanya watengeneze vyakula vyenye ubora kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu bila shuruti.
Tunayatoa kwa wakaguzi wa vyakula vya mifugo pamoja na wamiliki wa viwanda vinavyotengeneza vyakula vya mifugo. Mafunzo haya tumeyatoa hapa Mwanza ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo ambayo tunatoa katika kanda. Tulishafanya mafunzo katika kanda ya kaskazini mkoa wa Kilimanjaro, na leo tunatoa mafunzo haya hapa Mwanza kwa ajili ya watu wa kanda ya Ziwa. Lengo la mafunzo haya ni kutoa elimu kwa wakaguzi pamoja na watengenezaji wa vyakula vya mifugo ili waweze kufahamu taratibu, sheria na kanuni zinazotumika katika utengenezaji wa vyakula vya mifugo. Tunafahamu kwamba vyakula vya mifugo ni muhimu kwa mifugo kwa kuwa vyakula hivi visipotengenezwa vizuri kwa kufata taratibu za kanuni na sheria havitakuwa na ubora na havitakuwa salama kwa ajili ya mifugo, lakini pamoja na watumiaji wa vyakula hivi. Kwa hiyo mafunzo haya yanalenga kutoa elimu kwa wakaguzi na watengenezaji wa vyakula vya mifugo ili waweze kuzalisha vyakula vya mifugo vyenye ubora na salama kwa ajili ya mifugo pamoja na mazao yanayotokana na mifugo ikiwa ni maziwa na nyama.
Na tunalenga hivi kwa sababu vyakula hivi vinaenda kutumiwa na Watanzania, vinaenda kutumiwa na binadamu. Kwa hiyo visivyotengenezwa, mifugo isipokula vyakula bora itatoa mazao ambayo yatakuwa na madhara kwa wananchi. Kwa hiyo mafunzo haya yatatusaidia kuondoa changamoto hizo za madhara yanayotokana na matumizi ya mazao.
Vyakula vya mifugo hapa Mwanza. Tumeitwa kwenye semina inayoshirikisha wasimamizi wa ukaguzi wa vyakula vya mifugo katika kanda ya Ziwa, kitu ambacho huku nyuma kwa kweli kilikuwa hakipo. Na nichukue nafasi hii kama mdau wa mifugo kuishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa ajili ya kuanza semina hizi mikoani. Na naishukuru sana kwa sababu ukiangalia kwa miaka karibu 20 ambazo tuko katika sekta ya vyakula vya mifugo, hatujawahi kuwa na semina kama hii ya kuchanganya wadau wa vyakula pamoja na wataalamu wa ukaguzi wa vyakula vya mifugo.
Niambie namba yako hii.
Kwa hiyo kwa kweli kila mfugaji alikuwa anafanya shughuli za utengenezaji wa vyakula kiholela na kulikuwa hamna utaratibu.
Nani alitumia simu yako nani?
Wengine wana utaalamu kidogo, wengine walikuwa wana utaalamu kabisa. Kwa hiyo hata thamani ya mazao yanayotokana na ulishaji unaotengenezwa kiholela namna hiyo unakuwa ni hafifu, hauwezi ukaleta tija katika nchi. Lakini kwa kitendo hiki cha Wizara ya Mifugo, maana tunaona kuna director wa malisho na wataalamu walioko chini yake kutoka Wizara ya Mifugo kule Dodoma, baada ya kuja hapa na kuwaita wadau wa utengenezaji wa vyakula pamoja na wataalamu ambao pia ndio nimesikia ndio wameanza kuwateua juzi juzi kwa kila wilaya wawepo wale wakaguzi wa vyakula. Kwa kweli mimi nimefurahi. Huku nyuma nimekaa Wizara ya Mifugo, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, kuwe na vyama vya ushirika vya namna hiyo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukitembea kwenye nchi za wenzetu kama Uholanzi, ni nchi ya kibepari, lakini wana vyama ushirika wa wafugaji wa ng'ombe, ushirika wa wafugaji wa kuku. Nasema kwa sababu gani? Ukiangalia wafugaji wetu hata kwa mfano Mwanza hapa, unaweza kukuta kuna ng'ombe maelfu kadhaa wazuri tu mitaani, lakini watu wanakosa sehemu ya kupeleka maziwa. Na hata ukisema kwamba mfugaji mmoja mmoja atengeneze ka kiwanda kadogo kama ya maziwa sio rahisi, lakini wakiungana wote wakawezeshwa kupitia benki ya kilimo, wakatengeneza hata wanaweza kaanza na kiwanda cha maziwa hata lita 5,000 au 2,000 kwa siku. Baada ya muda wote wanakuja pamoja, wanakuja pamoja. Baada ya miaka mitatu minne unakuta kwamba tuna viwanda vyetu na tunaanza kidogo, alafu tunakwenda mbele. Pia na kwa ufugaji wa kuku, kila mfugaji apeleke mayai tray 10 sokoni au kuchinja kuku 100 na kuanza kutafuta soko kila mtu, kwanza inakuwa ni haina afya kibiashara, kwa sababu kwanza watakuwa wanashindana na wenyewe kwa wenyewe na watakuwa wanazidi kushusha bei ili kwamba auze. Maana shida tena ya kuku ni kwamba usipouza wanaendelea kula, na wakiendelea kula huna faida. Mayai nayo yakikaa muda mrefu zaidi yanaanza kuharibika. Kwa hiyo tukishakuwa na ushirika kama huu wa wafugaji, watengeneze kiwanda cha nyama cha pamoja, mwenye kuku 200 anapeleka wanachinjwa pale, mwenye kuku 600, mwenye kuku 1000 anapeleka anachinjwa pale, mwenye mayai tray 10 anapeleka anatunzwa pale. Ikifika labda wiki moja wiki mbili, unakuta kuna tani 10 za nyama ya kuku, kuna tray labda 5,000 za mayai za chama cha wafugaji. Basi wale serikali inafanyia utaratibu, wanawatafutia masoko nje, kwa sababu ukweli ni kwamba masoko yako wazi nje. Kwa mfano kuku, sisi kwa sababu tunafahamika ni wazalishaji wa vifaranga. Kuna siku nimepigiwa simu kutoka Burundi, naambiwa tunataka kuku wa kula tani 10. Sasa kwa mfugaji una kuku wako 100, haiwezekani. Lakini hapa Mwanza tungejiorganize tukawa na ushirika kama huu, hizo tani 10 zingepatikana hata kwa siku mbili. Na pia hali hiyo ndio inafanya ufugaji uendelee. Na hata mayai, kuna wakati tumepewa oda, unaambiwa tunataka mayai tray 100,000 kupeleka Kongo. Sasa kwa mtu mmoja hiyo ni ndoto, ni kitu ambacho haiwezekani. Lakini wanapokaa pamoja, wanapokusanya kwa pamoja, inakuwa rahisi hata kuongea na ubalozi wetu kule na kwenda kifua mbele, unaambia tuna tray zetu 100,000 kila wiki kutoka kwa wafugaji mbalimbali. Sasa tukienda kwa utaratibu huo, nchi itakaa vizuri na tutashindana na tutakuwa watu wa kuheshimika sana. Kwa hata hizi barabara zetu ambazo Mheshimiwa Rais wetu anatengeneza na hizi reli zitatumika kufanya hizo kazi. Maana kwa sasa hivi niseme kwamba mazao mengi yanatoka Dar es Salaam au bandarini, lakini hakuna kitu kinachorudi. Ukiangalia haya magari yote yanaleta mizigo huku, yote yanarudi tupu sehemu kubwa. Kwa hiyo nadhani tukiendelea hivi tutabadilisha hii sekta ya kilimo na ufugaji Na mwisho wa siku tutaona kwamba nchi yetu iko mbele na tutakuwa.
Ukaguzi, ili wanapofanya ukaguzi wanatoa pia na elimu juu ya kuzalisha vyakula kwa vyenye ubora na usalama. Lakini pia kulingana na jinsi ambavyo tutaenda kutoa tena mafunzo kwa ajili ya wazalishaji kwa kadri ambavyo tutakuwa tunapata nafasi hiyo. Lakini tumelenga zaidi wenye viwanda pamoja na wakaguzi, kwa sababu wakaguzi ndio wanakutana na wenye viwanda kwa muda mwingi zaidi. Vipo tunavyo vyakula vingi hasa kwa huu ukanda wa Ziwa, tuna viwanda vingi vinavyozalisha mafuta ya pamba pamoja na alizeti. Pale tunapata pia yale mabaki yanayotokana na uzalishaji wa mafuta yanatumiwa na mifugo, yani mashudu yanayotokana na mifugo. Lakini pia tunavyo mahindi yanayozalishwa katika mikoa hii, na mabaki yanayotokana na mahindi pamoja na vyakula vingine ni yanatumika kwa ajili ya vyakula vya mifugo, nikiwa ni pamoja na pumba za mahindi, pumba za mtama, uwele pamoja na
Kuhusiana na uzalishaji wa vyakula vya mifugo nchini. Lengo la mafunzo haya ni kuja kuwawezesha wakaguzi kuzifahamu sheria. Tunayo sheria ya maeneo ya malisho na uzalishaji wa vyakula vya wanyama ya mwaka 2010, na pia tunazo kanuni. Ziko kanuni tano ambazo ziko tayari na zimeshawekwa kwenye website ya wizara, na ziko kanuni zingine tano mpya ambazo hazijakamilika, zitakapokamilika na zile zitaingizwa kwenye website ya wizara. Lengo la kuweka hii sheria na kanuni kwenye website ni ili ziweze kuwafikia watu wengi, sio wakaguzi tu, bali hata wafugaji, watengenezaji wa vyakula vya mifugo waweze kuzipata na kuzitumia kwa urahisi kwa lengo la kuzalisha vyakula bora na vilivyo salama kwa watumiaji.